Injili Luka, shukrani ya mwanadamu kwake Mungu ni kiwango sana sana, ikiwa cha juu ni 1% au 10% katika 100. Hii ndio maana ya wale kenda wako wapi? Walikuwa wakoma 10 na mmoja tu ndiye aliyekumbuka na kuchukua hatua ya kwenda kurudi kwa Mwenyezi yule aliyewaponya na kumshukuru kwa kitendo hicho. 1 katika 10 ndio kipimo ambacho Mwana wa Mungu alituwekea sisi kulingana na Injili tuliyoisikia sasa hivi. Swali la kujiuliza kwa kila mmoja wetu, mimi niko katika yule mmoja au mimi niko katika wale kenda waliosahau kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumtolea shukrani? Hilo ni jawabu anaweza kila mmoja wetu kutoa kwa ajili yake mwenyewe. Hatuwezi tukatoa jawabu la jumla kwa wote. Kila mmoja anajiuliza, je, mimi ni mmoja kati ya wale kenda au ni mmoja kati ya wale ya yule mmoja aliyerudi kutoa shukrani? Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru sisi sote humu kwa kutukumbusha wajibu huo wa kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Uliona ni jambo muhimu baada ya miaka 10 angalau ufanye kitu cha wazi na ukatualika sisi sote tulioko hapa na wengine ambao hawakuweza kuja hapa kufanya tendo la shukrani kwako Mwenyezi. Hiyo neema uliojaliwa ya kutukumbusha sote tunasimama wapi na tunaweza kujibuje swali hilo la kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani, umelifanya sio kwa ajili yako tu, wala sio hasa kwa ajili yako, lakini ni kwa ajili yetu sisi tulio wengi ambao umetualika tufike tumtolee Mwenyezi Mungu shukrani kwa ajili ya yale aliyotenda katika kipindi cha miaka 10 cha utumishi wako wa kikuhani mkuu katika jimbo la Kigoma. Mimi binadamu binafsi napenda kukushukuru sana kwa kunialika niwe pamoja na kundi hili Linalomtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Tulijaribu mara kadhaa, wewe ukinialika nije kusali pamoja na waamini wa jimbo la Kigoma katika kipindi chote cha miaka hiyo 10, lakini tulishindwa kutekeleza hiyo azma yako, si kwa sababu ya nia mbaya, lakini kwa sababu ya pande zote nafasi ilionekana kutopatikana. Sasa ndugu zangu, ningependa mjiulize swali, kila mmoja wetu ajiulize swali. Je, hili azimio la Baba Askofu kutualika kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani linatukumbusha nini katika maisha yetu ya kila siku? Mimi najiuliza, hayo ni mazungumzo yanayohusu mimi binafsi. Katika kipindi cha miaka 40 ya uaskofu, katika kipindi cha miaka 26 ya ukardinali, na katika kipindi cha miaka 53 na zaidi ya upadre, nimetafakari ipasavyo kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Mara kwa mara nagundua kwamba ziko nafasi nyingi ambazo zilikuwepo za kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani, lakini sikuzichukua nafasi hizo. Na hivi ninayo kila sababu binafsi kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani kwa nafasi ambayo Baba Askofu umetupatia sisi tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Umetuonyesha mfano. Miaka 10 ukilinganisha na miaka 40 inaonekana ni kwamba ungekuwa na kila sababu ya kutokufikiria kumtolea Mwenyezi shukrani. Ungesema labda itakapofika miaka 25 ndio tunaweza kufanya kitu, lakini umetuonyesha ni nini wajibu wetu wa kumshukuru Mwenyezi. Miaka 10 kufanya kitendo cha kuita wanajimbo na wengine kutoka nje ya jimbo kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani ni tendo ambalo ni fundisho kubwa sana kwa kila mmoja wetu aliyepokea mwaliko wako. Wale Mojawapo ya sababu ambayo nafikiria mimi ni kwamba baada ya kutengwa na watu kutokana na ugonjwa wa ukoma kwa miaka idadi mbalimbali kati yao, halafu wanajikuta ghafla wamepona. Ninaweza kuelewa kwamba baadhi yao ilikuwa kuzidiwa na furaha jinsi hawakufikiria wazo la shukrani la kurudi kwa yule aliyewaponya. Hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo, sababu ambayo kibinadamu tunaiona ni halali kabisa. Umetengwa. Unajua, kwa wale wakati wa Yesu waliokuwa na ukoma hawakudiriki kukaa pamoja na watu wengine, na hasa hawakuruhusiwa kwenda hekaluni mpaka waonekane wamepona na kuhani ashuhudie na athibitishe kwamba umepona, ndipo unaweza ukarudi ukaingia hekaluni. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wale wote 10, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani kusudi waweze kuingia katika hekalu la Bwana waweze kumwabudu. Sasa kujikuta umepona ghafla, mimi naweza kuelewa ule mshangao waliopata hata wakasahau kwenda kusema asante. Kwa hiyo inawezekana ikawa ndio sababu, lakini vile vile sababu nyingine inaweza kuwa hapa Bwana Mwinjili anatuambia, ambalo ni anasisitiza, na huyu alikuwa ni Msamaria. Hatujui walikuwepo wengine Wayahudi kiasi gani. Hatuambiwi kwamba kati ya wale 9 wote walikuwa ni Wayahudi. Wanaweza kuwepo na Wasamaria wengine waliokuwa katika ile kundi la wakoma 10. Lakini hiyo haina maana wala si ya kusisitiza kwa nini wanasema mmoja ni Msamaria na wengine kenda hawataji ni watu gani. Inawezekana kweli wakawa wote walikuwa ni Wayahudi, lakini inawezekana pia walikuwa Wasamaria wengine ambao hawakurudi kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Maana yake ni nini? Wayahudi walifikiri wao ni watu kati ya watu wengine wote wanaokuwa katika hali ya kumpendeza Mungu kwa sababu tu ni Wayahudi. Kwa sababu tu ni Wayahudi inatosha waingie katika ufalme wa Mungu. Watu wengine labda wanaweza wakaingia katika ufalme wa Mungu, lakini wao kwa kuwa Wayahudi wana haki ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa hilo ndilo fundisho lingine tunapewa. Haidhuru walikuwepo Wasamaria wangapi katika kundi hili, lakini mmoja kati ya wale 10 aliyeponywa ndiye Yuko katika hali iliyo bora zaidi kuliko wengine wote waliosalia huko, wawe ni Wayahudi, wawe ni watu gani. Yeye yuko katika nafasi iliyo nzuri ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo na sisi tujiulize, wapendwa, tunapotoa shukrani kwa mwaliko na hii nafasi aliyotujalia Baba Askofu wetu, tujiulize na sisi tunafikiri tunaweza kufanya lolote lile, ila kwa sababu tumebatizwa tuna uhakika wa kuingia katika ufalme wa Mungu, au tunahitaji kufanya kitu cha zaidi? Na kitu cha zaidi hiyo katika maisha ya hapa ulimwenguni, kutoa matendo yanayodhihirisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Matendo hayo yanaweza kuwa ni ya kuwasaidia maskini, yanaweza kuwa ya kulipa zaka, ya kufanya nini, lolote lile ambalo tunaweza kulifanya lidhihirishe upendo wetu kwa imani ile tunayokuwa nayo ndani ya Kristo. Zinaweza kuwa zilikuwepo sababu nyingine nyingi kwa wale kenda kushindwa kurudi kwa Yesu na kumtolea shukrani, na sababu hizo tunaweza kuzifanya kila mmoja wetu. Mwaliko wangu kwetu sisi tunaposhiriki katika kitendo cha Baba Askofu wetu kutoa shukrani ni kujiuliza, tunaweza kufanya nini katika hali halisi kudhihirisha imani yetu? Kitu gani tunaweza tukakifanya ili tuonyeshe kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Wakristo, kwa kuwa Wakatoliki katika jimbo la Kigoma. Ndugu zangu, nimekuwepo hapa jimboni kwa siku chache, tangu Jumatatu nimefika, na nimepata nafasi ya kwenda kusafiri mpaka kaskazini kule Kibondo na kutazama mambo yanayofanyika hata hapa Kigoma penyewe. Ndugu zangu, mimi namtolea Baba Askofu Joseph Mlola pongezi kwa kazi kubwa aliyoifanya katika jimbo la Kigoma katika kipindi cha miaka hiyo. Sikutaka kuridhika kusikia na yale yanayosimuliwa kutoka mbali. Mimi nimekuja na nimejionea kwa macho yangu. Baba Askofu, hongera sana. Sasa tendo la kuonyesha shukrani ya kila mmoja wetu binafsi katika baraka tuliyojaliwa kumpata.
Kushiriki katika mipango ile anayokuwa nayo Baba Askofu kwa ajili ya jimbo letu, kwa kila mmoja wetu. Na hatuwezi tukasema mimi sina kitu chochote, mimi siwezi kumpa fedha kwa sababu mimi ni mtawa na siruhusiwi kushika fedha, au mimi ni maskini ombaomba, sina chochote cha kumpatia. Mwenyezi Mungu hakututengeneza wote katika usawa, na hivi hatudai kila mmoja wetu aina moja tu ya sadaka. Sadaka iliyo kuu kabisa ambayo kila mmoja wetu anaweza kufanya ni kumwombea Baba Askofu wetu aendelee katika hali ya afya njema na kumwombea ufanisi katika mipango hii mbalimbali anayokuwa nayo katika kuendeleza jimbo letu. La kwanza hili, kumwombea mbele ya Mwenyezi Mungu. La pili ni kuongea mazuri juu ya yale mema na mazuri anayoyafanya, kwa sababu kati ya watu kunakuwa vitu vya ajabu kwamba mtu anafanya kilicho chema, na kwa sababu ambazo tunajua mimi au tuseme mimi binafsi ninazo, nafukia yale mazuri yaliyofanyika na kumulika tu yale mapungufu ambayo hayakuweza kufanyika. Sasa huo si moyo wa shukrani kwake Mwenyezi. Tutambue mazuri na makubwa ambayo Baba Askofu wetu anayafanya. Hilo ni la pili. Baada ya kumwombea nguvu na uwezo kutoka kwa Mungu, sisi wenyewe tutambue na tusiwe na uoga wa kusema ukweli kuhusu mazuri ambayo yanafanyika. Tusiwe na uoga. Watu wengine ni wengi wanapenda sana ukweli, lakini ni waoga. Akijua kwamba wewe humpendi mtu fulani na wewe unaongea mabaya tu juu yake, naye ataimba wimbo wa mabaya juu ya mtu huyo. Hata ukimuuliza sasa, wewe binafsi amekukosea nini, inakuwa hawezi hata hawezi kusema ni kitu gani ambacho yule anamwongelea mabaya amekifanya. Wapendwa, nisiongee muda mrefu, napenda tu kurudia neno la shukrani kwa Baba Askofu kwa kutupatia nafasi ya kumshukuru Mungu. Baba Askofu, asante sana kwa kufikiria jambo hili. Hukutaka kumshukuru Mwenyezi peke yako kimya, ukasema kwamba miaka 10 wenzangu wataniuliza kwa nini 10, una haraka gani? Una hofu gani? Umetualika katika kipindi hiki, ni kwa faida yetu zaidi kuliko kwa faida yako. Asante sana Baba Askofu. Mimi binafsi pamoja na watu wengi ambao najua waliojaa katika kanisa hili Wenye mapenzi mema tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kufanikisha kila mpango unaokuwa nao na azidi kukupatia waamini.